Tulisema tunaenda kuleta zao ambalo linaenda kubadilisha maisha ya watu, si ndivyo tulivyosema kule kwenye mikutano? Na haliwezi kubadilisha maisha ya watu kama tutaenda tulitelekeze mashambani. Wataalamu wetu, sasa ni muda wenu wa kuwajibika. Nyinyi mmeona wakati tuko Dodoma juzi maelekezo yaliyotoka pale. Hayo baadaye tutakutana wenyewe, tutaelekezana na namna tulivyoambiwa kusimamiana. Wataalamu mtatathminiwa kwa kazi mnayo. Hapa maafisa kilimo wote mna AMCOS hapa zilizoko, yani nimewaona hapa wengi wote mna AMCOS hapa zinazo saini hapa hamna. Sasa si unaona? Na hilo ni kosa baya sana. Yaani unatakiwa kujikana mwenyewe. Kwa nini umekuja hapa na hauna AMCOS? Kwa hiyo maafisa kilimo mnatakiwa kuwa mbele sana na muelewe principles za extension sio swala la kuintroduce kitu kwa mkulima. Tunataka frequency. Yaani umeenda mara ngapi ndio tutakupima hivyo. Umeenda mara ngapi kwa huyo mkulima? Kwa hiyo tunataka kama alivyosema hapa mkurugenzi wa kampuni ya data, tunataka kutoa kitu ambacho hata wale waliokuwa na wasiwasi tunapotaka kukianzisha wasirudie tena wasiwasi hiyo, kwa sababu tunawaingiza kwenye mfumo ambao nadhani haujazoeleka. Kama benki inakupa hela ya kulimia, sasa tuna hakika gani kwamba utarudisha hela ya benki? Kwa hiyo lazima tusimamiane vizuri, hela ya watu irudi. Hapa kuna wataalamu hampendi kujibu maswali kwenye mfumo. Shida ni nini? Tuna mfumo wa M-Kilimo. Tunapoenda kuanza hili zao, mimi ninategemea maswali mengi yatakwenda kwenye mfumo kule. Kama hamuingii kuwajibu wakulima wataelewaje? Halafu mnafanya mzaha, mtu hata unapigiwa simu bado haujibu. Na mnafanya ujinga kwa sababu gani? Tulipoleta ule mfumo tuliwaambia kwamba mnatathminiwa kwa mfumo huo. Swali limeulizwa kwenye kata yako, wanaangalia umechukua siku ngapi kulijibu. Mimi naweza nikalijibu, lakini haikusaidii wewe. Mna washirikishaje wakulima kujua kutumia ule mfumo? Kwa sababu kuna maswali mengine marahisi tu. Mkulima anauliza namna ya kutengeneza kitabu cha pilipili. Kwani kuna haja ya kuja huku? Si unamjibu tu pale kwenye simu yake, anasoma anafanya. Kwa hiyo hapa kuna maneno mengi sana tunakwenda nayo. Haya mazao ya kimkakati, mmeona Rais alivyoyasema, mmeona waziri wa kilimo alivyoyasema, waziri mkuu anavyosisitiza. Hatuendi na zao moja, tunaenda na yote. Kwa sababu yani sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunamtoa mkulima kwenye hali aliyopo aende kwenye hali nyingine. Kama China miaka ya nyuma kidogo huko walishasema kwamba wanaenda kutengeneza nusu ya raia wake wawe mabilionea. Sisi Tanzania tumeahidi nini? Tumeahidi nini? Tumeahidi wa China waje kuchukua kazi huku na kufanya na nini watu wetu wao vibarua wao, si ndio? Sasa serikali ya Serengeti mambo iliyodhamiria ni haya. Yale mazao ya kimkakati tuliyoweka, tuna zao la pamba, tuna zao la alizeti na tumeongeza pilipili kama juzi mkuu wa wilaya alivyowaambia. Tumedhamiria wala hatutanii. Tuna vielelezo kabisa. Umeona kwenye zao la pamba pembejeo zimekuja vizuri na wakulima wanafanya.
Msimu uliopita tulipata shida ya mbegu ya alizeti, sasa hivi mnaona mbegu iko hapo, wakulima ndio hawapo. Kweli si kweli? Tumewaambia tunaingia kwenye pilipili, hatutanii, mbegu ziko ofisini sasa hivi. Kwa hiyo sisi tumedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba yani inapofika Desemba mwaka huu tuna aina ya watu tofauti. Tunataka kutengeneza jamii inayoongea namna ya kipato ilicho nacho kinatosha kufanya nini, na sio jamii inayoongea hatuna kipato. Mnakuwaje hamna kipato, mna mikono? Na zamani, samahani sana kutumia neno zamani, jamii zetu kulikuwa na wakoma wengi, siku hizi mimi wakoma hata siwaoni. Watu wote wana vidole vizima. Kama hauna shida kwenye viungo vya kufanyia kazi na ardhi ya kufanyia kazi ipo na fursa zote zipo, kwa nini usifanye? Mnaingia kwenye mjadala. Nimeona kwenye mitandao humu watu wanabeza kilimo cha pilipili. Mtu anatuambia eti turudi kulima mihogo. Kwani nyinyi hamlimi mihogo?
Ndio.
Sasa soko mnalo la mihogo? Nani amekuja kutafuta mihogo yenu? Kwa sisi lazima tutumie akili, tutafute kitu ambacho kina soko halafu kinalipa.
Soko.
Sio ushabiki tu, mtu anasema oh, sijui pilipili itaozea shambani, naozea shambani imekuwaje? Kwa hiyo twendeni tufanye kazi na watu waone kwamba kweli tumedhamiria kufanya kazi. Swala la uaminifu, mimi narudia tena kuwaonya. Swala la uaminifu ni la muhimu sana katika hii mikataba mlio saini hapa. Watu wa Serengeti wanakatabia ka kukimbiza kila kitu kwenda kuuza Kenya na wanabreach mikataba. Hiyo kitu itawaponza. Ni juu yenu nyinyi viongozi wa AMCOS kusimamia kujua ni nani kalima nini na kauza nini kwa mnunuzi. Tulifanya mzaha hivi hapa kwenye tumbaku, sasa wanunuzi wako wapi? Sio watu walikuwa wanajidai wajuaje hapa, kujaribu kuongea mara nini, mtu anakimbia sijui anaenda sijui wapi kupiga yaani ujuaji ambao hata hauna msaada, hauna faida. Kwa hiyo mimi naomba kwanza tuwe wanyenyekevu, tubadilike tabia, tuheshimu huo mkataba. Kila jambo linaanza hatua kwa, tuanze kidogo. Yaani mkulima aliyelima eka moja baada ya mavuno ajisikie kuongeza ziwe eka 4 5. Kwa sababu it's obvious, yani mtu mwenye mapato ya eka moja ni tofauti na mapato ya eka 5, si ndio?
Sawa.
Hey. Na ni kwa nini twende, yani ni kwa nini tulenge kwenda kwenye mahali paregevu? Kwa nini? Hoi. Yani hela rafiki yangu unayohitaji mimi najua haitatosha, haitoshi. Hasa kwa nini ulenge ndogo? Yaani wakati mimi nasema nataka kulima ekari 50, mwingine anasema nataka aanze na nusu eka. Sasa hiyo ni kwamba umeanza kilegevu mapema. Wewe unatakiwa ufikirie, upige hesabu. Umeonyeshwa hapo hesabu za mapato kwenye ekari moja, si umeonyeshwa? Pambana. Tunataka ikifika kipindi fulani kwa sababu sisi si unaona hatuna zao kama watu kule kuna korosho, lakini vile vile wana ufuta. Si mnaonaga? Msimu ukifika mahangaiko yanavyokuwa kwenye ile kanda. Kwa sisi tunataka tugeuze na huku pawa hivyo. Tukishauza pamba tuhamie kwenye pilipili. Tukishamaliza pilipili tuende kwenye alizeti. Nyinyi hata hamuoni aibu ukipita Singida siku hizo na cheki imebadilika. Kwani Singida ilikuwepo? Si wote mlikuwepo mnaiona.
Sana.
Hey, ni kilimo tu. Na tukitaka kufanikiwa ndugu zangu, tulime, tuache kulima kwa ubishi, tulime, tufate maelekezo ya kitaalamu, kwa Sababu yanapatikana. Sasa unaona nimewaambia hata kwenye simu, mna taarifa hii ya mfumo wa kilimo, M-Kilimo. Si upo mfumo hamujui? Kuna mfumo umeanzishwa na Wizara ya Kilimo unaitwa M-Kilimo, ambao mkulima anaweza kuwasiliana na mtaalamu kupitia simu ya kiganjani tu. Mkulima ambaye hajui asiniulize, amuulize bwana shamba wake amuelekeze namna ya kuingia kwenye huo mfumo. Na ukiona hakuelekezi tuambie, kwa sababu hao inawezekana hataki kukuambia ili usiulize ili asijibu. Jua anakwepa majukumu yake. Nyinyi mtuambie tu, si namba yangu mnayo? Tuambieni tu kwamba huyu mtaalamu wetu kwenye M-Kilimo hatusaidii. Sasa tumesha saini kama alivyosema mkurugenzi wa kampuni, mbegu zitakuwa pale ofisini. Nendeni mjipange, mjue mnataka mbegu za ekari ngapi. Mje na karatasi inayoeleza mnataka mbegu za ekari ngapi. Ukishatuambia ekari ngapi, hiyo itatuongoza utapata mbegu kiasi gani, utapata kama ni madawa yapo nini nini kiasi gani. Si tukishapata ekari inatosha. Alafu muwe na hiyo nani inayojikomiti kwamba nyinyi AMCOS fulani mmekuja kuchukua mbegu au na dawa au na nini kwa ajili ya ekari fulani. Mnaweza mkawa smart zaidi, mkatuorodheshea hata orodha ya mkulima fulani ana ekari fulani, mkulima fulani ana ekari fulani. Unaleta nakala inakaa kwangu, nakala inakaa kwenye chama, si ndio? Ili mwenye kampuni na benki tunapokwenda kuwahakikishia kwamba ni kweli hivi vitu mlivyotoa tunavifahamu. Tumeelewana jamani? Sasa twende spidi kwa sababu mnaona hali ya hewa na nashangaa sijui huu ni mwezi wa 4 au mwezi wa 4 haujaanza. Kwa sababu sasa kama mwezi wa 4 umeanza hivi sijui nini kinaendelea hapa mbele. Kwa hiyo twende speed, lakini kama alivyosema bwana shamba yule wa Isenye, nendeni kwenye mahali pa kuandaa kitalu, mchague sehemu ambayo kuna maji. Kama kutatokea ukame, kitalu kinataka kunyeshewa. Yaani pilipili inatakiwa kunyeshewa mzee. Hakuna mbegu, sasa niwaambie hakuna mbegu ngumu kuota kama hiyo. Ngumu kweli kweli. Kunyeshea na kufunikia, weka matandazo kabisa, funika kile kitalu. Lakini kunyeshea ni muhimu, yani hakikisha kabisa kitalu ni kina unyevu wa kutosha. Sio kwamba ndio leo tunaanza kulima zao la pilipili, hapana, tumeshalilima sasa wilayani hapa. Tuna wakulima kadhaa wana hilo zao. Na hiyo changamoto tunaijua. Yaani mtu anaweka mbegu halafu anaenda anarudi wiki nyingine anasema anataka aje akute zimeota. Ni ngumu kuota, ila ukizihudumia vizuri kama unavyoelekezwa zinaota. Kwa hiyo mimi niishie hapo, na sijui kama baada ya hapa kuna kitu gani tena tunafanya.
Tutatoa maelekezo.
Tunatoa matangazo.
Wanakuja kuchukua mbegu lini?
Nafikiri wameshaelekeza wakajipanga. Nafikiri hata kuanzia wiki ijayo kama washajipanga, watajipange.
Karunga.
Tulikuwa tumeshaongea kwamba na.
Biashara ya kimataifa. Sasa wamelima watu wanne, wawili kwenye kata. Hasa gari inapiga mafuta kwenda kuchukua pilipili ya mtu mmoja. Hasa sijui ni lori au ni pick up inachukua kagunia kamoja. Yaani hiyo mnakuwa ni kama hamjaamua kufanya hiyo kazi, si ndio? Kwa hiyo twende tuhakikishe kwenye kila AMCOS, yani kuna namba kubwa ya watu ambayo inaotesha pilipili kwa kipindi kimoja na inakwenda ili volume wakati wa kuuza iwe wanasema significant. Sio kama mnanielewa? Hatuna muda, mnachukua muda huu kwa sababu hatuna muda mwingine tena wa kuelezana haya mambo. Unajua pilipili kupata kamzigo kana sijui kilo 100. Unahitaji mashamba mengi, si ndio? Kama mashamba yenu hayo ya kulima eka moja moja.
Kwa hiyo twende nyinyi AMCOS, nendeni muamshe watu. Tunataka tuone kwenye AMCOS ina ekari 200, ekari 500, ekari 600, ekari 300, ekari 70, si ndio? Ili tujue kwamba yani wakati wa kwenda kuchukua mzigo hapo. Kwa mfano tunafikiria namna ya kufundisha kutengeneza makaushio. Sasa tunahitaji mzigo, si ndio? Mimi nafikiri tuishie hapo, alafu tutapanga afisa ushirika, tutapanga ratiba ya mafunzo kwa mzunguko ili kuongea na wakulima kule tuone wanaanzaje hiyo kitu.
Sawa.
Hicho ni kilimo kipya, lazima watu wapate uelewa wa pamoja. Na tunapowaita mje, hatuwezi kwenda kwenye shamba la kila mtu mmoja mmoja, si ndio? Tunapowaita AMCOS, ni jukumu lenu kuhamasisha wakulima wenu wanakuja kukutana na wataalamu ili wapate elimu kwa pamoja. Halafu kile kisingizio cha Kitanzania cha unajua ni elimu hatuna, si ni darasa la ngapi? Darasa elimu huwa inasemwa tu ni elimu hamna, lakini hawasemi ningefikia kidato cha pili labda ningeelewa hili jambo. Kisingizio tu. Kwa sababu wakati anasema hana elimu, jirani yake ana hiyo elimu anayo na anafanya. Kwa hiyo mimi ni washukuru, niishie hapo.
Jamani, makofi kwa.